Bana, tuko na Mafua pamoja na ndugu yake hapa Mustafa. Mara nyingi tunamuona akiwa na wananchi, lakini leo hamna wananchi, leo ni boxing, si ndio? Yuko na Mafua. Mustafa, umeona Mafua?
Huyu master kabisa, popote ngumi ilipo utamuona, popote ngumi ilipo utaniona, iwe Morogoro, Arusha, Tanga, lazima ukizungumzia icon wa ngumi lazima sisi utuone popote ilipo, na mwamba kabisa.
Ah, sana.
Mafua
Mafua, tumeona digital system imezinduliwa leo. Mabondia bila shaka unajua namna wanavyodhulumiwa nini, tunaenda kizungu zaidi. Unawaambiaje mabondia fursa hii iliyokuja, lakini pia tukio gani unalokumbuka ambalo bondia au wewe kutokea bondia alizulumiwa kukosekana na masuala haya ya kidigital, yani mambo ya kimikataba?
Mimi hiyo vitu kwangu mimi naona vilitokea mara kwa mara tena sana, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Mabondia sega anaachwa, anapigana, anachoka kwenye ringi, anaambia bwana, mimi hapa hata nauli sina. Mimi nimlipie nauli, haja la chips mayai, basi mimi namlipia chips mayai, sasa nampa lift kuna gari yangu tunaondoka, hajapewa hela. Hivyo vitu vilitokea sana kusema kweli. Lakini kwa hivi leo inavyokwenda ngumi inavyoelekea huko, unaona mambo yatakuwa mazuri kwa sababu unaona mambo yamebadilika, yamekuwa mazuri. Naamini kabisa hata mchezo wetu wa ngumi huu utakuwa juu zaidi ya mpira kulikuwa na mabadiliko yanapokuja. Kwa sababu sisi wenyewe kama wadau wa ngumi na mwenzangu hapa Mustafa hapa, maana mimi na huyu kama pepa na mfuniko.
Kabisa kabisa, lazima popote, mkoa wote ngumi ilipo,
Anapokuwa huyu na mimi nipo. Na sisi ndio wadau wenyewe wa ngumi. Mikoa yetu tunakwenda. Bondia anapodhulumiwa au anapokuwa hajapewa haki yake za kimsingi za boxing, sisi mimi na bwana Mustafa huwa tunajisikia vibaya sana. Lakini kwa leo
na hiyo ndio imechangia mpaka sisi mashabiki tumeanzisha kijikundi chetu kwa ajili ya kusaidia watu kama hao. Ile Januari kulikuwa kuna bondia mmoja anaitwa Kennedy. Yule Kennedy nani yule? Yayo naye alizulumiwa Urusi kama kuna kumbukumbu, lakini tukakutana sisi na mashabiki, tulikutana pale Mabibo, tukajua nini tunafanya kweli, tukafanya kitu ambacho kinatakiwa kufanya, tukabarikiwa ambacho tunacho tukakitoa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa bwana anapozungumza huyu bwana Mustafa yuko sahihi kabisa. Huwa tunaungaunga, tunaungia mabondia ambao wana hali mbaya, ambao wanachezesha game kwa hela ndogo. Basi mimi na mabwana tunatoa goli wa moto, tunawapa mabondia, maisha yanakwenda kwa sababu goli wa moto, kwa sababu sisi ndio mchezo wetu na sisi ndio mchezo ngumi.
Ugali wa moto.
Kwa hiyo lazima tupambanie mchezo. Wewe unajua bwana, kila mwamba ngoma hutia sehemu yake. Ndio sisi hapa.
Hapo hapo mwamba ngoma vuta sehemu yake baada ya kuona Inakozi bwana, kijana wako mwanao Oscar Richard ana mfupa mgumu dhidi ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe kutokea Mwananyamala.
Mwamba kabisa.
Siku zimeisha Mafua, nini ni ahadi yako kwa kijana wako kuelekea hii fight, lakini unamwambia nini mkongwe Chichi Mawe?
Siku zime Mimi nasemaga siku zote bwana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa vile sisi Miyeyusho ni kwao, sio kwetu. Sisi tutampiga kama mfuko. Unajua sisi nako tunaga dogo, si unajua eh? Mimi najua kabisa Oscar Richard kafanya mazoezi makali sana kikomando ya kijeshi. Kwa hiyo Francis Miyeyusho kuna mawili, afye ulingoni au azimie. Kwa hiyo kazi anayo. Hapa lichanike shuka afe Masai. Na mwanangu yuko pembeni tena hapa, bwana Mustafa.
Kabisa kabisa
Tutamuua mtu hata kwa maneno nakwambia. Kwa sasa sura zetu zikionekana tu pale mtu mpaka bondia anaogopa kupigana.
kabisa,
Na unajua sisi kwa tunaweza kama na bwana Mustafa bondia yetu ashinde wanakozi. Lazima ashinde kwa namna yoyote ile. Kwa maana sisi tunamloga mtu kwa macho au kwa uso.
hivyo vyote.
Mtu anajua kwa macho au kwa uso, lazima aogope bondia.
Mnamloga mtu?
Wewe anakuangalia tu tumempiga.
Ukimwangalia.
Hapo tujarusha ngumi hapo.
Kwanza tuna watu, tuna gym nzuri, tuna shengesha za aina zote.
Kwa tuna watu. Tuna jimu nzuri hapo sisi wakali.
Yaani kama hujakuwa na bondia kutoka Knuckles, basi hiyo fight yako haina shengesha.
Sisi tuna yani hiyo ndio unajua kabisa nako bandi kubwa sana. Hamna bondia ambaye anatoboa. Ila Francis Miyeyusho atoboi labda pua. Na bwana atoboi labda pua.
Labda
Na niko na mwanangu hapa analomba huyu. Huyu yani nikikaa naye kwenye kona huyu, bondia lazima ashinde kwa namna yote.
Shukrani sana.
Wala usijali mwanangu.